La ilaha, la ilaha, la ilaha. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumalizia kitabu cha Almasajid katika Bulughul Maram, zile hadithi ambazo zina ufungamano na hukumu za msikiti, leo tukiendelea na msururu wa kukumbushana, tatumia risala hii Mukhtaratu min Mu'jizati Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mukhtarat min Mu'jizati Rasuli sallallahu alayhi wasallam, chaguzi vitu ambavyo vimechaguliwa katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miujiza mingi. Sasa baadhi ya miujiza ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kitabu hiki kinaelezea masala ya miujiza aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi yake. Na risala hii nyingi ambazo ziko ndani hapa zimetolewa kwenye risala ya miujiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Sheikh Ali Al-Haddadi, Allah amhifadhi. Kwa hiyo tutatumia risala hii kukumbushana kidogo ile miujiza ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi yake, kwa sababu ni mingi sana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema iza kafika 1000 ni zaidi, ni mingi sana. Ushaona ni nini maana ya muujiza? Maana ya muujiza ni nini maana yake? Muujiza. Muujiza maana yake kama anavyosema wanachuoni akiwemo Allama Nasir As-Saadi, anasema ni amrun khariqun lil'ada. Muujiza ni jambo ambalo kwamba khariqun lil'ada, liko nje ya ada, katika hali ya ukawaida. Ni amrun kharijun lil'ada, ni jambo ambalo kwamba liko nje ya uwezo wa mwanadamu. Yajri ala aidi al-anbiya'i wal mursalin, Allah subhanahu wa ta'ala hulipitisha jambo hilo, hukifanya kitendo hicho ala aidi al-anbiya'i wal mursalin, kupitia manabii na mitume. Ni kitu ambacho kwamba ni jambo ambalo kwamba si la kawaida, liko nje ya uwezo wa mtu. Jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala hulipitisha katika mikono ya manabii kadhalika na mursalin, yatahadduna biha alibad. Lengo la muujiza ni tahaddi alibad, kuwa challenge wanadamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala humpatia mtume wake baadhi ya mambo ambayo mambo yale nabii yule anawachallenge watu kuthibitisha kwamba yeye ni mtume ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na lile jambo analolifanya si jambo la kawaida, si yeye, ni jambo ambalo kwamba liko nje ya uwezo wake la kuthibitisha kwamba yeye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ukisoma kisa cha Yusuf alayhi salam kwamba yeye alipokuwa Misri kule akachukua kanzu lake tu akampa mdogo wake, akamwambia nenda kwa baba yangu, ukifika mpe, mgusishe macho yake, atarudi kuona. Sasa ukiangalia kiakili kwamba kanzu tu ugusishe kwenye macho urudi wewe waona tayari, ni kitu hakiwezekani. Lakini hicho kimefanyika Nabii Yusuf alayhi salam na mitume mbalimbali tu. Musa alayhi salam fimbo yake ile akiweka chini inageuka kuwa nyoka, akiishika inarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba yako nje ya uwezo wa wanadamu, sio mambo ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala huyapitisha katika manabii wake kwa lengo la kuwachallenge wanadamu. Ukitoka kwenye muujiza kuna karama, alkaramatu. Karama ni nini? Ukitoka kwenye muujiza kuna jambo lingine la karama. Je, karama ni kitu gani?
Wanazuoni wanasema akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen, kadhalika Allama As-Saadi, asema karama pia ni amrun khariqun lil'ada, pia ni kitu ambacho kwamba si cha kawaida, ni kitu ambacho kwamba sio cha kawaida. Yuayidu Allahu bihi awliyaahu almu'minin, Allah huwapa support kwa kitu hicho wale mawalii wake, waja wake wema. Allah subhanahu wa ta'ala huwapa baadhi ya karama wale waja wake wema, kitu ambacho kwamba sio cha kawaida. Mja mwema yule anakuwa kitu hicho yuko nacho, anakifanya. Lengo ni nini? Tathbitan, kuthibitisha, na taayidan, na nusratan lilhaqi, kuinusuru haki, kwamba mwanachuoni yule mwema yule walii yule anakuwa na kitu ambacho kwamba sio cha kawaida. Kitu kile Allah subhanahu wa ta'ala hukipitisha mbele ya mwanachuoni kama yule, lengo na shabaha ni kumsupport mwanachuoni yule, kadhalika nusratan lilhaqi, kuinusuru haki. Labda kuna kitu kinafanyika, kitu cha batil, mwanachuoni yule anakuwa ni mwenye kuthibitisha ile karama ambayo kwamba yuko nayo, kuelezea na kuonyesha kwamba kitu kama kile kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni haki. Na hii katika karama za wanachuoni wakiwemo masahaba, wakiwemo matabi'in na wanachuoni mbalimbali. Hili ni jambo lipo. Hili ni jambo lipo katika vile vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti ya karama na muujiza ni nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinashabihishiana. Ndio maana Imam Ibn Baz wakati anaelezea masala ya muujiza na masala ya karama anasema ni kitu kimoja ukikiangalia, lakini kikiegemezwa kwa mitume wa Allah kinaitwa muujiza, kikiegemezwa kwa wanadamu waja wema, mawalii wa Allah inaitwa ni karama, kikiegemezwa kwa manabii inakuwa ni muujiza. Lakini kuna tofauti nyingi tu kati ya muujiza na karama. Wanazuoni wanasema tofauti ya kwanza, muujiza, hii lafzi ya muujiza hii ni ya anbiya, hii inatumika kwa manabii. Kama ni mtu mwema kunatumika lafzi ya karama, hakuwezi kutumika lafzi ya nini? Ya muujiza. Karama ni ya watu wema, muujiza ni ya manabii. Kadhalika muujiza lengo lake mabniyatun ala al-idhhar. Muujiza ni kitu cha wazi kinafanyika hadharani, watu wanaona, wanaamini na wengine wanakataa. Lakini karama ni mabniyun ala asitir wal ikhfa. Hii karama ni kitu cha kufichwa. Allah hajaamrisha maadamu mtu ana karama fulani basi aidhihirishe mbele za watu, hapana. Lakini muujiza bina yake ni kuwa wazi, watu waone. Na ndio maana wale watu wa Musa walipokuja na vijoka vile, Allah akamwambia Musa, eka fimbo yako ayana mbele za watu kabisa. Musa akatupa fimbo yake ikawa ni nyoka, akala vijoka vyote vile vidogo vidogo, kisha Musa akaichukua kama kawaida fimbo yake. Mabniyatun ala al-idhhar, kwamba kitu kinafanyika open, wazi. Lakini karama sio mabniyatun ala al-idhhar, bali mtu akiwa nazo yeye ni kuzificha, kwa sababu akidhihirisha huenda ikampa ghurur, ikampa kujiona kwamba yeye ana karama nyingi hakadha. Sasa ikawa ni kumrudisha daraja yake kwa Allah. Kwa hiyo karama ni kitu ambacho kwamba ni cha kufichwa, lakini muujiza ni kitu cha wazi, kitu watu wote wanatakana waone, wadhihiri, ima waamini ama wakufuru. Kadhalika muujiza lengo lake kuu ni atahaddi, kuchallenge watu. Lakini karama sio masala ya kuchallenge watu. Muujiza huwa wale mitume wanawachallenge watu kwamba sisi tumetumwa na Allah na jambo hili tunalifanya kwa kupewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ushaona hakadha. Lakini karama haina masala ya tahaddi, haina masala ya tahaddi. Hizi ni baadhi ya furuq ambazo ahlul ilmi huwa wanazitaja, tofauti ya karama na tofauti ya muujiza. Na sisi ahlus sunna wal jamaa tunaamini masala ya karama na masala ya muujiza, yote hivi tunaviamini, hatupingi miujiza sisi. Tunaamini miujiza. Wapo watu ambao kwamba wamepinga, wanasema hakuna karama, wakiwemo Mu'tazila, wao wanasema hakuna karama kwa sababu maadamu inafanana na muujiza. Sasa wanasema kwa sababu hiyo karama hakuna. Na kuna wengine wao wakavuka mpaka katika kuthibitisha karama ambao kama ni sufia, masufi.
Wao katika kuthibitisha zile karama wakavuka mipaka, wakathibitisha karama kwa watu ambao kwamba hata hawastahiki. Mtu anaweza kuwa ni tariku swala, haswali, lakini waambie huyu ndio walii, huyu ndio ana karama zote. Mtu aweza kuwa labda hafungi, lakini ukaambia huyu ndio shehe, huyu ndio ana karama zote, ana makarama ule bwana. Mtu aweza kuwa hafanyi ibada. Sasa wakathibitisha jambo la karama mpaka wakavuka mipaka. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wakabakia katika mstari wa wastani. Karama zipo, lakini ni nani anayezifanya zile karama? Sheikh Ibn Baz anasema lazim na sharti ya kuzingatiwa kwamba hii ni karama ama haya ni mazingaumbwe ni ittiba'an lishar'i, ni kufuata sheria. Ikiwa vile mtu ambaye kama amefanya kitu ambacho kama sio cha kawaida, akiangaliwa appearance yake ni mtu masha Allah anaswali, ni mtu wa ibada, ni mtu mukhlis, ni mtu anafuata sheria, anajitahidi, akifanya kile kitu tuweza tukaamini kwamba ni karama hiyo. Lakini kama jamaa la kawaida tu la tembea tembea tu huko jisbali nini lipo lipo haliswali, lakini laruka kwenye hewa. Jamaa sema yule bwana ana karama, yule bwana karama yake gani? Anaruka angani. Lakini jamaa mwingine haonekani msikitini, hafungi Ramadhani, hafanyi chochote, lakini ana mazinga umbwe. Haya sasa hizi si karama. Hizi si karama, mazinga umbwe, ashawadha. Hizi ni shawadha hizi, si karama tena hizi. Kwa hivyo ibra ya karama ya kuonyesha kwamba jambo hili ni karama, huyu bwana ana karama kweli, hakadha. Ibra na mazingatio ni kuangalia huyu bwana Uislamu wake, imani yake, ibada zake, hakadha anajitahidi katika ibada. Tuweze tukasema kweli hii ni karama. Na si lazima kila mja mwema lazima awe na karama. Si lazima hii. Haina maana labda kama mtu ana karama na mwingine hana, huu mwenye karama labda yuko daraja ya juu, yule ambaye kwamba hana yuko daraja ya chini. Hapana, si hivyo. Hiki ni kitu hutokea sometimes kafanyika basi. Lakini wao masufi wakavuka mpaka katika kuthibitisha hizi karama, wakaenda mbali kabisa. Kule Tanzania kule kuna bwana mmoja anaitwa Sheikh Rocket. Anaitwa Sheikh Rocket. Ya anaruka, anapaa angani. Akielezea bwana historia zake. Anasema wali mkubwa. Hija kule watu akienda hija kule, yeye wabakia huko kwao tu mwenyewe waketi wakakaa kakaa, mimi nitaenda kule. Ikifika time mwenyewe waruka waenda huko. Anafanya kama anarudi huko. Anaitwa Sheikh Rocket. Wengine wanatembea kwenye maji, juu ya maji. Anatembea kwenye juu ya maji. Bora bwana ana makarama kweli. Karama zake gani anatembea juu ya maji? Ama ile risala tulipoisoma ya hii daura iliyopita, ile semina juzi ya usulul muhimma ya shababil umma, katika baadhi ya misingi amesema pale, fala taghtarra bihim, usighurike na hawa mabwana hawa watu wa mazingaumbwe hawa. Wa in taru fil hawa, hata kama mtu amepaa angani usighurike na yeye. Au mashaw ala alma, atembea juu ya maji, usighurike na yeye, kwa sababu ukimwangalia appearance yake si mtu anayefanya ibada, si mtu anayeshughulika na taa, ni mtu mtu tu yupo, lakini waambiwa ndo ana makarama zote. Ukihudhuria kwenye hadhara za wale mabwana wataja vituko kweli kuhusu makarama, kwamba kila mtu wao yana karama, kila sharifu ana karama, hakuna sharifu hana karama. Huwezi ukafikia daraja ya usharifu wewe kama huna karama. Sasa wale walimu wao wote, mashehe wao wote wana makarama wote. Sasa nani aliyosema hao maneno? Karama kweli zipo, lakini kuzithibitisha mpaka kuvuka mipaka hii sio sawa kabisa. Sasa pengine hapa hatuna stima hapa, ni jamaa kaingia pale wa kwa waka, akitoka wa kwa zima, kuna zima. Hapa jamaa na makarama kweli yule bwana. Akiingia msikitini kuna waka, akitoka kuna zima. Hasa haya ni mazingaumbwe haya, si ni vitu ni kiini macho anazibiwa wewe, mnaona kama ni vitu vya kweli. Kwa hiyo miujiza ipo, hii ni ya manabii, na karama pia zipo za wale waja wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapa support, anawapa taayidan. Lakini hatuvuki mipaka katika kujithibitisha mpaka watu wakavuka mipaka kama vile anavyofanya asufia. Lakini karama hizi tunaamini, tunaziamini, tunazikubali, lakini mpaka ziangaliwe ni karama aina gani ambayo unaifanya wewe. Sio ni urongo unadanganya watu. Hakuna karama yote, ni mazingaumbwe tu unadanganya watu. Na wengi wako hivi. Mtu hujitafutia lazima tu awe na kitu cha maajabu ajabu, aambiwa ana karama ati na yeye. Kama huna karama wewe shehe gani bwana wewe huna karama bwana. Wewe shehe wa wapi bwana? Shehe lazima awe na makarama.
Hakadha. Kwa hiyo tukana kwenye kuendelea, leo tumeelezea maana ya muujiza na maana ya karama na tofauti ya hivi vitu viwili na zile groups, makundi ambayo yanapinga jambo kama hili. Mu'tazila wao wanasema hakuna karama, Masufi wao wanasema karama ipo, lakini wao wakavuka mpaka katika kuthibitisha jambo hilo la karama. Takoma hapa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Zipi موجود يعني.